Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amewashauri wadau mbalimbali kutumia bandari ya Tanga kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao pamoja na kuleta meli za abiria kutokana na maboresho makubwa yaliyofanywa kwenye bandari hiyo. Ameeleza hayo wakati akipokea meli ya MV Annegrit ambayo imeletwa na kampuni ya Sea Front Shipping Services ambayo imebeba magari 300.
Mambo yanazidi kupamba moto katika bandari hii ya Tanga ambapo uwekezaji wa takriban bilioni 429 ambao umefanywa na serikali katika maboresho ya bandari hii umeanza kuzaa matunda, ambapo leo hii tumeshuhudia meli kubwa kutoka China ambayo imetumia siku 21 kutia nanga hapa ikiwa imebeba magari 300.
Fedha ile imesaidia kuongeza kina kutoka mita 3 mpaka mita 13. Zamani meli hii isingeweza kupaki hapa ilipo. Lakini pia imesaidia kufanya upanuzi wa eneo la kuingilia na kutokea meli takribani pana mita 73. Fedha hizo pia zimesaidia kuongeza eneo la kugeuzia meli, yani turning point, kwenye kipenyo cha mita takribani 800. Nitumie nafasi hii kutoa rai kwa sababu bado mzigo wetu tunaohudumia hapa hautoshi. Idadi ya meli hazitoshi. Tunajikuta sehemu ya mzigo mwingine tunavizia kwenye bandari za majirani zetu, zikishusha ndo zije hapa. Tunataka tupate meli za aina hii zitoke moja kwa moja huko Ulaya, huko China na maeneo ya mbali zije hapa kwetu.
Ukitumia bandari ya Tanga, kwanza mizigo yako itatoka kwa haraka. Hakuna usumbufu wa kukwambia kwamba subiri, subiri kwanza, meli nyingine zinapakua. Meli zinapakua kwa haraka, mizigo inatoka kwa haraka. Siku 3 sisi ni maximum mzigo kuweza kuwa cleared katika bandari yetu. Kwa wale ambao wana mizigo michache, siku moja.
Hii yote ni kuonyesha kwamba yale maboresho yaliyofanyika katika bandari ya Tanga sasa matunda yake ndio haya. Sisi nia yetu ni kuongeza shehena na kuongeza mapato katika bandari yetu ya Tanga.
Tumeelezwa kuwa maboresho ya bandari hii bado yataendelea ikiwemo ujenzi wa gati la abiria. Mariam Shedafa, Azam News.